Kama ilivyo kuna uchafuzi wa mazingira. Unaona mazingira yanachafuliwa, na ndivyo hivyo kuna chafua moyo, kuna haribu moyo, inaitwa demoralization. Tabia zinaharibiwa kabisa za watu wa mji ule, watu wa nchi ile. Na hata kama ukianza kutaka kusafisha tena mioyo na tabia, inaweza ikachukua miaka 30 au 40, kizazi chote kabisa kukirudisha kizazi kiwe na usafi wa moyo na usafi wa tabia tena. Na nimeona kwenye baadhi ya nchi ambazo kabisa hiyo chafua moyo, haribu moyo imekwisha kufika kiwango cha juu sana, na project hiyo imekwisha kufanikiwa. Kwa hiyo lazima taifa lifike pahala ambapo kuhakikisha kwamba huu uchafuzi wa tabia na uchafuzi wa moyo haufiki kiwango kile. Na utadhani kwamba historia haionyeshi kwamba kuna mataifa makubwa sana ambayo yalivuma miaka ile, ufalme wake ulidumu katika miaka mingi, kama ufalme wa Warumi. Ufalme wa Warumi uliharibika kwa sababu ya hiyo haribu moyo au chafua moyo, chafua tabia, demoralization. Sasa wakaendekeza mambo hayo ya tabia mbaya ambazo wewe unazijua siku za leo, hizo tabia mbaya. Taifa lile lilikufa kabisa kabisa, likaangamia kabisa kabisa. Warumi walitawala ulimwengu mzima. Nani angeamini kwamba dola ya Warumi ingeanguka? Kwa hiyo kuna baadhi ya matabia kwa sababu ya chafua moyo, haribu moyo kabisa, unaangalia miaka ya baadaye wataanguka kabisa. Tena anguko ni kubwa tu. Kwa hiyo wazee, vijana na watoto wote washikamane, mmoja asimnyoshie kidole mwenzake. Wazee wakiwa na jukumu pia la kutubu, wasione haya, wawaeleze vijana kwamba awamu ya kwanza ilifanya mema, ilifanya ya kijinga. Wazee wenyewe wakawa na uwezo wa kutubu hadharani, bwana, kuna mambo fulani tulifanya hayakuwa mazuri wanetu, sasa sisi tunawaachia uongozi huu ni mbio za vijiti, nyinyi mfanye hivi, mfanye vizuri kutuzidia sisi. Msitu ule msiingie wanetu, msitu ule una simba wakali watawararueni, na kuna baadhi ya mito msiogelee mule, kwa sababu kuna ruba na mamba wakali, mtapotea wanetu. Mnaona mpaka ule ndio mwisho wa mpaka wetu, msiende zaidi ya pale, huko kuna hayawani wakondeni watawararueni rarueni. Wazee waeleze mambo haya. Sasa mzee hatubu, wakati wake wa kuondoka ndio huo unakaribia, kwa sababu hautaki kwenda kaburini na makosa. Unataka kwenda ukiwa msafi. Unaogopa nini kwani? Kwa sababu tayari umekwisha kuona ya ulimwengu, hauna muda mrefu tena. Kusanya vijana wachache, wape mambo na pia tubu. Na vijana vile vile, kuna baadhi ya mito hatupaswi kuogelea, kuna baadhi ya misitu, kuna njia za kuelekezwa, pita huku pita kule, kuna miti ya kupanda na miti isipokupanda inateleza, unaweza panda ukaanguka hivyo. Kwa hiyo chafua moyo, chafua tabia, haribu moyo, haribu tabia ni project kama project zingine, ni misheni kama misheni zingine, kulitoa taifa kwenye reli, kutoa jamii kwenye reli. Naongea kama mwenda wazimu vile. Langu jina ni Joramu Nkumbi, na yuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Naam.